Samahani mume wangu, naomba tuende tukazungumzie ndani. Mume wangu, funguo.
Yeah. In a way, in a way. Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplata
Karibu.
Asante. Kulikoni? Mbona unaonekana kama una mawazo?
Niko poa mbona?
Sio kweli. Mimi sijakuzoea hivyo kabisa. Nieleze shida nini? Haujapenda mimi kuja hapa kwenu?
Hapana. Sijawahi kujutia kuwa nawe katika maisha yangu. Ila kinachonipa mawazo ni kuhusu hapa maisha yangu. Nadhani nishakueleza kila kitu.
Kwani mpaka sasa bado hujapata chumba?
Vyumba vinapatikana. Tatizo ni gharama, mama mtu.
Usijali, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nahakikisha mpaka unapata chumba. Sawa?
Ah.
hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplata meno akikuona nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona nina ndogo roho nafsi, mi mwenzako nina wivu wivu wivu, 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 oh, nina wivu, eh.
Kaka kwema?
Kwema tu mdogo mdogo, maisha yanaenda kidogo kidogo. Ila samahani, nilikuwa na maongezi na wewe, kama utapata muda ili tukae tuweze tukayajenga.
Usijali, tunaweza tukaongea tu hapa maana muda kutosha tu.
Hapana, sisi ni watu wazima, hatuwezi tukaongea maneno kama hayo hapa. Ila usijali, unaweza ukaenda, ila niachie hata namba ya simu ili tuweze kuwasiliana, tukapanga siku ya kuweza kukutana mimi na wewe.
Lakini unanitisha. Vipi, una tatizo na mume wangu?
Ningekuwa na tatizo na mumeo, tungeamaliza mimi na yeye kiume ume.
Sawa.
Asante.
Wivu wivu, eh. Eh. Nina wivu, nina wivu.
Mke wangu, sasa tangu nimekuoa sijawahi hata siku moja kuosha mguu wangu, na wakati bomba naishi nalo ndani mwangu, na we haujali wala haustuki pale napoamka asubuhi nikiwa nimechafua mashuka.
Nisamee tu mume wangu, kwani najisikia aibu kukuelezea, kwa kuwa nahofia kama utakuja gundua kitu ambacho hujatarajia toka kwangu.
Una maana gani? Na unamaanisha nini?
Ninahofia endapo umezoea kula mua wa shinani wenye sukari, alafu mimi nakupa mua wa nchani wenye maji matupu.
Naomba niambie mke wangu, kuna nini kinaendelea?
Samahani mume wangu, wazazi wangu ndio umesababisha yote haya. Leo madhara yanatokea kwangu.
Unanichanganya. Mbona sikuelewi? Hebu niambie ukweli, naomba usinifiche. Kuna kitu gani kimetokea?
Kocha aliwadharau wapinzani, akawatoa mabeki na golikipa, goli likabaki wazi.
Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu.
Mume wangu,
Hmm?
nenda kazini, lakini tambua kila ulipo mimi nipo pia.
Unamaanisha nini? Yaani unataka kumaanisha tena kila ninapokaa simu tena. Kaa hapa simu, nimetoka hapa kuja hapa simu, si ndio maana yake?
Kwa mimi ninavyopigia simu unachukiaga? Asa lako usipokee simu zangu. Mara ninavyopigia simu unachukia kwa sababu kuna vimada vyako huko nje.
Simaanishi huwa nachukia, ila mke wangu, tatizo lako moja.
Ila
Wewe muda wote unapenda kuongea na simu, mara unipigie simu, niko hapa unipigie simu, niko hapa simu. Nisipopokea ugomvi tayari. Wakati mwingine nashindwa kupokea simu, nashindwa kushika simu kutokana na kazi ninayoifanya. Ushanielewa eh? Nimezungukwa na watu, niko na kazi yao, simu inaita. Tafanyaje mambo mawili kwa wakati mmoja? Ukiona sijapokea ujue niko busy na jambo fulani. Lakini limeisha, nimeshakuelewa. Najua wivu ndio unaokusumbua wewe. Hakuna kitu kingine chochote, ni wivu tu ndio unakusumbua wewe. Ila wivu ugonjwa, mke wangu. Sawa mama, baki salama. Ila wivu unaua.
Mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu.
Ngine rafiki yangu. Unajua wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Ukikaa sehemu kama hizi tunatakiwa kuna muda bwana tuzungumzie kuhusu maisha.
Umefikiria nini leo? Wakati nakushauri sana, lakini ni mgumu kushaurika, na nimeshakushauri acha pombe, lakini mpaka leo unanipuuzia.
Kuacha hii hapana. Wewe mwenyewe mara ngapi nishakwambiaga uachane na ule mtoto wa watu na kuja kuzingatia yeye ni mwanafunzi. Lakini huwezi hata kidogo yani kunielewa mimi ninachokiongea. Na nakwambia kabisa baba utakuja kupelekwa jela. Au nielewi. Ila tuachane na hayo. Vipi? Ile swala lako la chumba umefikia wapi?
Na tena bora umenikumbusha, na ndio maana nakukubali sana rafiki yangu. Ila swala la kuhama pale nyumbani naona imekuwa kikwazo.
Maana nimetafuta chumba lakini wapi, mpaka leo sijafanikiwa.
Yes. Nimesikia kuna sehemu bwana kuna chumba. Ila utanisamehe. Sitoweza kupeleka kwa ninavyokujua wewe.
Ni wapi?
Kwa kina Mima. Ila sasa tatizo wewe sikuamini na ndio maana mimi nashindwa kukupeleka pale.
Umeanza lini kuto kuniamini ndugu yangu? Na nini ambacho kinachojitoa uaminifu kwako?
Hofu yangu utapoenda pale nahisi kama vile utamtongoza.
Sasa kwa nini hukunitambulisha mapema?
Ngine rafiki yangu, nisamehe kwa hilo. Mima ni mpenzi wangu na sikuweza kukutambulisha muda mrefu ni kwa sababu muda ulikuwa hujafika. Ila sasa hivi ndo nakutambulisha kama Mima ni shemeji yako.
Sawa.
Nakuwa na wasiwasi
Okay. Tole vitu. Weka vitu wewe.
maplazemeno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, nina ndogo roho nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu,
Baba, naishije haya maisha? Mume wangu hanielewi hata kidogo. Na nyie ndio mmesababisha yote haya. Alafu nawapata mnanifukuza.
Binti yangu, katika hili mimi sioni nani alaumiwe, kwa sababu haya mambo sisi tumerisi tangia enzi za mababu na mababu. Sasa mwanangu, leo hii sioni nani wa kulaumiwa. Mimi kama baba yako ninachokusii binti yangu, na ninakuomba rudi tu kwa mumeo. Mimi nina imani kwa uwezo wa Mungu mumeo, huu ni mwanzo tu, lakini itafikia hatua atakuzoea na atazoea, maisha yataendelea.
wivu, wivu, nina wivu, nina wivu, nina wivu,
Mbona rafiki yako leo kaja kwetu?
Kaja kwenu. Kafata nini?
Mi sijui, nimeamka asubuhi namuona anatoka ndani kwa maana kalala pale. Ila nahisi itakuwa amepangishwa, maana kuna chumba kilikuwa hakina mtu.
Kamleta nani? Isiwe amekuja kupanga hapa nini na makusudi ataka kutongoza wewe na nia akupate kirahisi wewe.
Ah, haiwezi kuwa rahisi. Kwani si anajua kuwa wewe ni mpenzi wangu? Ila nasikitika ile nyumba hatoiweza.
Kwa nini asiweze?
Umjui mama yangu, yaani ile nyumba ina masharti. Huruhusiwi kuwa na mke wala kuingiza mwanamke. Haya, huyo rafiki yako ataiweza?
Wewe unavyokujua wewe, ushaanza kuongea maneno yako. Haya tuondoke.
sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, maplazemeno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, nina ndogo roho nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 oh, nina wivu,
Niambie mpenzi wangu, mbona umeniita huko alafu umeniita kwa haraka sana?
Mai, Unajua mimi sikuelewi siku hizi. Sikuelewi kabisa. Una siku ya pili sasa umehamia kwenye makazi mapya. Na hujanipa taarifa yoyote mpaka sasa juu ya hayo makazi mapya. Hautaki mimi nije.
Usiwe na haraka mpenzi wangu. Si unajua tena pale tulipohamia makazi mapya, lazima usome mazingira kwanza. Acha nisome mazingira, baadaye tutaenda, sawa?
Eti nini? Hauna mwanamke mwingine ndo anastahili kupajua hapo unapoishi.
Hapana mpenzi wangu, unahisi ipo siku nitasubutu kukusaliti? Wewe vuta subira, mambo nikiyaweka sawa tutakwenda. Maana pale bwana nilipohamia, mama mwenye nyumba ana masharti kinoma yani.
Unanishangaza sana. Ana masharti na maana anakukataza kujadi na mpenzi wako. Au anakutaka mwenzetu.
Unanikosea ujue.
Kama nakukosea, naomba pia unisamehe. Maana nyinyi wanaume siku hizi mkipataga tu mishangazi, mnashangaa mnahamia mazima bila kujali. Lazima niwe na hofu na mali yangu.
Hapana mpenzi, mimi najua ni wivu ambao unaokusumbua, kwamba eti mshangazi sijui ananitaka, sijui mwenye nyumba ananitaka. Hapana, ila tu aliweka tu vipingamizi vidogo vidogo, sijui usiingie na mpenzi, sijui hivyo, sijajuaga dhamira yao, lakini nitafanya kila jitihada mpenzi wangu, we pale lazima uje, na si unajua hiyo kodi yenyewe umepambana wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda ujue.
Unajua udhaifu wangu upi, ndio maana unaongea hivyo.
Najua, na ndio maana nipo karibu na wewe mpenzi wangu. Lazima pale utafika na nitapambana, lazima tutakuja tutaishi pamoja pale. Sawa baby, nakupenda unajua.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nakupenda pia.
Wivu, wivu, mimi mwenzako nina wivu, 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 oh. Nina wivu, eh, eh. Jinsi ulivyo mabradha meno akikuona nina marafiki wakikuona, ni mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, wivu, mimi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Wewe mwenzetu vipi? Wewe si umeniambia unaenda kazini? Sasa na hapa sasa hivi itakuwa umetoka kwa wanawake zako, si ndio?
zako nina wivu, wivu, wivu,
Una bahati, tuondoke.
Mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Sema sister, dadangu. Samahani.
Una shida gani?
Samahani dadangu kama nitakuwa nimekukosea ama nimekusimamisha mara hapa. Ni mara kadhaa ambayo nimekutana na wewe, lakini hakuna ni mtu fulani ambaye umekuwa mwenye mawazo, upo kwenye dimbwi la hali ambayo hata mwenyewe sielewi. Sawa, ukiwa kama binadamu mwenzangu, ningependa kufahamu zaidi. Dadangu, mbona uko kimya sasa?
Hapana kaka, niko sawa.
Sawa, ila ungekuwa sawa basi ungekuwa unaongea na mimi. Kama utojali, unaishi sehemu gani?
Mi naishi mitaa ya mbele hapo, ila sipafahamu jina, maana mi mgeni.
Oh, samahani, vipi? Naweza kukusindikiza ama kupafahamu unapoishi?
Hapana kaka, nitaenda tu mwenyewe.
Samahani. Ingekuwa vyema basi hata kama tungebadilishana namba za simu.
Sawa, haina shida.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi.
Asante. Mimi naitwa Jafi.
Mimi naitwa Anita.
Wow. Una jina zuri sana dadangu, kama mwenyewe ulivyo.
Asante.
Nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona mina ndogo ndogo.
Kalukaluka kalukaluka leo kana hata leo mtu mlimboni. Wow.
Wivu, wivu, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, wivu.
Halo mpenzi.
Vipi simu za usiku, kuna shida?
Hapana, hamna shida. Ila nilikuwa nakwambia kwamba kile kiasi cha pesa nilichokuahidi tayari baba ameshanitumia, nipo kwa wakala hapa.
Wow, mpenzi wangu, siamini macho yangu kwa kweli.
Sasa ndo nilikuwa nakwambiaje? Njoo ili uje uchukue hiyo hela.
Huwezi amini mpenzi wangu, nilikuwa nimeshalala, lakini nakuja sasa hivi.
Ah, sawa. Haya, fanya haraka basi, afu utarudi kulala.
Nakuja mpenzi wangu, yaani nipe dakika 5 tunakuwa nishafika hapo.
Haya. Nakusubiri sasa hapa, siondoke.
Nakuwa na wasiwasi, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona mina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako
Ni mimi Mai. Vipi, mbona unaogopa?
Umefuata nini usiku huu?
Eti nimefuata nini? Hebu tuingie ndani afu utajua nilichokifuata.
Hapana Mai, hauwezi kuingia ndani, maana mwenye nyumba huwaga hataki niingize mwanamke.
Wewe itakuwa humu ndani una mwanamke wako. Huwezi kuniambia mimi eti nisiingie ndani kwako. Iko kitu sio cha kweli.
nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu, wivu,
Hebu.